Tony! Oa Tony! Tony! Tony!
Wewe!
Da, mwanangu naita mwanangu da.
Karibu. Ah, vipi?
Fresh ulikuwa unakaangiza nini?
Ah, unajua ndani kwa napika aisee mzee, umepepetea moto. Moto unazingua sana kwa huko ndani.
Ah, da, sema nini mwanangu? Nilikuwa nazunguka zunguko katika mizunguko yangu. Kuna mambo fulani hivi yamenikumba, nikaona nije kwako mwanangu, unaweza ukanishauri jambo.
Sasa ulikuwa unatembea tembea na huo mfuko vipi? Ibla! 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 Vipi? Ibla! Tulia, tulia, tulia. Tulia kwanza. Hebu subiri njoo kwanza. Ibla. Nini shida Ibla? Ibla. Ibla. Naomba uniambie ukweli. Kuna shida gani kwani?
Tony, sielewi hata nianzie wapi, lakini huu ndio ukweli. Leo asubuhi katika pita pita zangu, kama unavyojua, katika harakati zangu, nilipita nyumbani kwa mzee Ubwa. Kwa bahati nzuri au mbaya, nilikuta mfuko upo uani kwake. Nadhani mwenyewe unaelewa. Niliingiwa na tamaa tu na nikaamua kuchukua mfuko bila ridhaa yake. Nilipojaribu kwenda nao nyumbani na kuufungua, niliamini kabisa humu ndani kutakuwa kuna vitu vya thamani. Lakini nilipofungua, tofauti na matarajio yangu, nilikutana na tunguli za kiganga pamoja na mauzauza yake, matambaa matambaa. Kweli niliogopa sana, na nikaona kwa sababu hakuna kitu hata kimoja ambacho naweza nikakitumia au nikapata faida nacho, nikaamua kwenda kuutupa. Lakini nilipoutupa mfuko ulianza kunifuata nyuma nyuma. Niliogopa sana Tony. Niliamua kukimbia. Lakini nafika nyumbani ghafla na ukuta mfuko upo barazani. Niliuchukua nikaona bora niufunge kamba kwenye mti. Na ndio safari yangu ilianza ya kuja nyumbani kwako. Sasa cha ajabu nimefika hapa, wewe unaniuliza habari za mfuko tena, naangalia mkononi ndo nakuta nimeshika huo mfuko. Kiukweli Tony, mimi sijaja na huo mfuko hapa. Ni ghafla nauona upo kwenye mikono yangu.
Ibla, Mzee Ubwa unamfahamu vizuri tu. Mtaa mzima anajulikana kwamba Mzee Ubwa ni nani. Alafu unakuwa na ujasiri gani wa kwenda kuiba mfuko wa Mzee Ubwa?
Nilipitiwa tu rafiki yangu. Na ndio maana nimekuja hapa kwako, nahitaji msaada, unanisaidiaje?
Msaada uliobaki ni wewe kutoka na kwenda kuomba msamaha kwa Mzee Ubwa na kumrudishia mfuko wake.
Itawezekana vipi? Kitu nilichokiiba alafu nikirudisha kwa mwenye nacho, unafikiri atanichukulieje? Vipi endapo akinipiga kelele za wizi? Sioni kama wazo lako liko sahihi Tony.
Ibla, siku zote wahenga wanakwambia mwana kulitafuta ni mwana kulipata.
Sawa, wacha nijaribu basi.
Sawa.
Wacha niende kwa mzee.
Nikutakia safari njema.
Chochote kitakachojiri nitakwambia.
Haya.
Kaka. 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 Vipi kaka, mbona unalala nje?
Uchovu tu. Nimekaa kaa zangu huko, nikaona nje nijipumzishe hapa kwenye mwembe hapa na kiupepo upepo hiki. Lakini ghafla ndo shangaa nimepitiwa na usingizi.
Alafu kaka, mbona muda wote nakuona na huo mkoba una siri gani?
Acha shobo. Sio kile unachokiona lazima ukiulizie. Vitu vingine havikuhusu. Nenda kapike chai.
Sawa kaka, ila na maongezi marefu na wewe.
Maongezi na mimi? Saizi au?
Sio sasa hivi.
Haya poa, nitakutafuta basi. Jikatae basi. Oe vipi dogo? Oi. Alafu niwekee maji ya kuoga.
Dada,
Habe mdogo wangu.
nimekuja hapa na maongezi na wewe.
Maongezi gani tena wewe mdogo wangu?
Hivi dada, katika pitapita zako hujabahatika kuonana na Kaibla?
Ibla jana nilimuona akiwa na Toni. Amebeba mfuko mkononi una vitambaa vyekundu.
Aswa huo mfuko. Yaani dada, kaka sasa hivi mimi simuelewi kabisa. Muda wote ana mawazo na muda wote akitembea yupo na ule mfuko. Mimi nataka kujua siri ya ule mfuko.
Ni kweli nilimuona jana akiwa na wasiwasi sana. Sijui alikuwa anaongea nini na Toni. Nitamtafuta Toni, atakachoniambia nitakuja nikwambie.
Sawa dada, lakini mimi nimekuja hapa na shida yangu. Nimekuja hapa unisuke.
Haina shida, kachukue shanuo uje nikusuke mdogo wangu.
Sawa dada.
Kaka! Kaka Toni!
Oa.
Kaka! Jamani, sasa mbona unaondoka?
Sasa kuna nini tena?
Hamna kitu ndani humu, hakuna mboga, hamna unga, hamna mkaa. Afu unaondoka kimya kimya inakuwaje?
Ina maana ile mboga jana yote imekwisha?
Mboga mbona ilikuwa kidogo tu na imeisha yote? Hakuna mboga wala mkaa wala unga, hakuna.
Okay, sawa. Kuhusu mkaa, nenda kachukua kwa Masabaha. Na pesa yake namrudisha jioni nikirudi.
Sawa.
Kuhusu unga na mboga, kangae katika ile suruali ambayo nilivaa jana. Kutakuwa na shilingi 2000 mule. Na mimi nitakusaidia.
Sawa, kaka.
Ah, nini tena?
Nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Mbona sikuelewi? Mimi si nimetoka ndani mumo.
Sawa, ndiyo, nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Haya, ongea, nakusikia.
Jana nilikuona na Ibra. Ulikuwa unaongea naye na alikuwa anaonekana na wasiwasi sana. Kwani ana nini?
Ni kweli Ibra matatizo. Tena sio madogo. Matatizo makubwa sana. Kinachomsumbua Ibra ni mfuko.
Mfuko? Mfuko umefanya nini?
Ibra alichukua mfuko wa mzee Ubwa. Na Kila anapojaribu kurudisha ule mfuko kwa mzee Ubwa, mfuko unakataa kabisa kurudi kwa mzee Ubwa. Uendelea kubaki mikononi kwa Ibra.
Kwa hiyo anafanyaje sasa?
Akitaka hatima maisha yake, arudishe mfuko wa mzee Ubwa.
Haya sawa, baadaye.
Ibra, Ibra, sitokuacha salama mpaka pale utakaporudisha vitu vyangu.
Habari yako kaka?
Salama.
Umetokea huko?
Nimetokea huko.
Samahani, labda katika pitapita zako hujaweza kunionea mtu yoyote ambeba mfuko mweupe alafu ndani ya mfuko kuna kitambaa chekundu?
Ina maana Ibra unazungumzia mfuko gani?
Yaani nazungumzia mfuko fulani hivi wa plastiki, ile mifuko laini, lakini huo mfuko ndani, yaani hata ukiangalia kwa mbali hivi ndani kunaonekana kuna kitambaa chekundu kipo ndani.
Hivi umeanza kuchanganyikiwa sasa hivi?
Kama sijachanganyikiwa, kwa nini unasema hivyo?
Mfuko sio umeubeba mwenyewe?